Mheshimiwa Dennis Londo.
Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Ofisi hii ama wizara hii ni muhimu sana na tunajadili bajeti ambayo imebeba hatma ya wengi kwenye nchi yetu. Kwa umuhimu wake, ina mafungamano ya karibu sana na wizara nyingi, lakini na taasisi nyingi za serikali. Tunapojadili wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kuna kilimo humo ndani, kuna afya humo ndani, kuna uvuvi humo ndani, kuna barabara humo ndani, kuna afya na vitu vingi humo ndani. Na kimsingi kwa muundo wa ofisi hii ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ndiyo ambayo inashuka mpaka chini kwa wananchi. Kwa hiyo serikali, tunapoizungumzia serikali kwa mwananchi wa kawaida, tunazungumzia halmashauri za vijiji, mtendaji wa kijiji na mwenyekiti wa kijiji ambaye anaangukia katika wizara hii. Kwa hiyo tunazungumzia bajeti muhimu sana, na utendaji kazi wa wizara hii pamoja na majukumu yake kama yalivyoainishwa kutoka ukurasa wa 9 mpaka wa 15 inaonyesha uzito na dhamana ambayo inaangukia katika wizara hii. Mheshimiwa Spika, wananchi wetu hawakumbani na serikali mara kwa mara. Mheshimiwa Spika, mwananchi wa kawaida kule kijijini anakutana na serikali pale ambapo anahitaji huduma katika kituo cha afya, katika ofisi ya mtendaji kata, katika ofisi ya afisa elimu kata ama mwalimu mkuu. Na hawa wote wanaangukia katika wizara hii. Mheshimiwa Spika, kule kwetu kwenye majimbo yetu ambako tunakotokea, wananchi wana imani kubwa sana na serikali hii. Lakini hiyo haiondoi ukweli kwamba kuna nakisi ya imani kwa serikali za vijiji, ama kwa Kiingereza tunaweza tukasema kwamba public trust deficit kwa wananchi, kitu ambacho kinatuweka kwenye dialema kwa kiasi kikubwa. Kuna migogoro mingi ya ardhi, viwanja, mashamba yanagawiwa bila kufuata taratibu wala sheria. Kuna changamoto kubwa ya watu kuonewa kule bila kufuata sheria. Lakini hayo yote yanatokana, ukija kufuatilia kwa makini, uwezeshwaji wao watu. Je, wana elimu ya kutosha kulingana na majukumu ambayo wameyaomba? Watu wamechaguliwa katika nafasi zao kama wenyeviti wa serikali za vijiji. Je, wamepata semina ya jinsi ya kuongoza watu, sheria ambayo inaongoza mamlaka za vijiji na vitu? Kwa hiyo vitu hivi vinatupelekea katika migogoro mingi ambayo tungeweza kuitatua kama tungeangalia jinsi gani ya kuwawezesha hawa walau kuwapa elimu. Lakini pia hata uwezeshwaji wa posho imekuwa shida sana kwa wenyeviti wetu wa vijiji. Kwa hiyo nilikuwa naomba wakati tunapitisha bajeti hii tuangalie ni jinsi gani tunaenda kuangalia hawa watu ambao ni muhimu sana. Mheshimiwa Chiwelesa, Mheshimiwa Spika, amezungumzia kuhusiana na jinsi gani tumejiandaa na wimbi kubwa la watoto ambao ni graduates wa elimu bila malipo. Mwaka huu watoto ambao wameingia kidato cha kwanza ni 800,872 ukilinganisha na watoto ambao wameingia darasa la kwanza 1,500,000. Sasa udahili wa watoto wao ambao wanaingia kidato cha kwanza 800,000 haufanani sana na hao watoto ambao wameingia darasa la kwanza 1,500,000. Kwa hiyo ni nia yangu ama ni rai yangu kwa Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuangalia ni jinsi gani tunajiandaa na influx kubwa ya watoto ambao ni zao la elimu bila malipo ambalo linatokea 2022 ambao ni mwakani tu. Kwa hiyo tuna bajeti moja tu ya kujadili, lakini bajeti ya 2022 tutakuwa na kazi kubwa ya kuangalia watoto hawa wanaenda wapi. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo nilikuwa naomba kutoa rai. Ofisi za vijiji na kata uendeshaji wake unategemea sana 20% ya ruzuku ambayo inatoka serikali kuu. Lakini wote sisi ni mashahidi, vijiji vimekuwa vikihangaika jinsi ya uendeshaji wa ofisi zao, lakini hata kata pia. Na kuna kata ambazo ziko mbali sana kimiundombinu na ofisi za halmashauri, lakini watendaji wa kata hawa, watendaji wa vijiji hivi wanaitwa kwenye mikutano, inabidi wahangaike, watoe hela zao za mifukoni, Lakini kuna fedha za ruzuku za serikali kuu ambayo 20% inapaswa kwenda lower level. Kwa hiyo ni rai yangu kwa ofisi ya Rais TAMISEMI kuangalia namna bora ya kuhakikisha fedha hizi 20% za ruzuku zinaenda kule katika ngazi ya vijiji na kata, kurahisisha uendeshaji wa ofisi hizi ili kuondoa manunguniko kwa watendaji wetu ambao ni muhimu sana katika utekelezaji wa maagizo na maelekezo ya serikali kuu. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba niunge mkono hoja ya wabunge wenzangu ambao wametangulia kuhusiana na swala zima la barabara. Tunazungumzia kuhusiana na swala zima la uzalishaji wa viwandani, lakini kimsingi unapozungumzia uzalishaji wa viwandani unazungumzia kilimo. Na katika majimbo ya pembezoni kama Mikumi, kilimo ndio uti wa mgongo na kuna maeneo mengi ya uzalishaji. Na naomba kupitia bunge lako Mheshimiwa Spika nitoe mfano wa kata moja inaitwa Vidunda. Kata hii ni kilomita 5 tu kutoka pale Kidodi ambako ni barabara kuu, lakini ndio kata ambayo inalisha bonde lote la hapa chini Ruaha, Mikumi, Kidodi mpaka Morogoro na Dar es Salaam. Kilomita hizi 5 huwezi kwenda kwa gari. Tangu nimezaliwa nilikuwa nashuhudia watu wakishusha mizigo na matenga toka enzi hizo mpaka sasa. Hali hii inafanana sana na kata nyingine za pembezoni kama Malolo, Uleling'ombe, lakini kuna kata za chini kama Tindiga ambao ni wazalishaji wakubwa sana wa zao la mpunga. Jana nilirusha clip kwa mkurugenzi mkuu wa TARURA, lakini na maafisa wengine wa Wizara ya Ujenzi waone hali ilivyo. Ni umbali wa barabara kilomita 2 haipitiki hata kwa pikipiki. Hali ni mbaya. Tunapozungumzia uchumi wa viwanda tunazungumzia bidhaa za kilimo. Unapozungumzia bidhaa za kilimo unazungumzia swala zima la uzalishaji, usafirishaji na ufikishaji wa mazao sokoni. Unapomnyima barabara mtu ambaye kazi yake kubwa ni kuzalisha kilimo, maana yake tunahujumu uchumi wetu wenyewe sisi wenyewe, lakini unapandisha gharama katika uzalishaji na mwisho wa siku unampandishia gharama mlaji. Tunazungumzia hali ni ngumu. Hali ni ngumu kimsingi inatokana na gharama ya bidhaa za kilimo masokoni ambayo tungeweza kuipunguza kama tungeweza kuboresha miundombinu.
Asante Mheshimiwa Dennis Londo.
Naomba kuunga mkono hoja. Nashukuru.